Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa ala kulli shay'in qadir. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alianza kuumba umauti kisha uhai ili kukujaribuni. Leo mdogo wangu umeongeza miaka ukionyesha furaha, ila kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala amesema ameanza kuumba umauti kisha uhai. Yaani kilichoanza kuumbwa cha kwanza ni nini? Umauti, kisha uhai. Ameumba hivyo kwa nini? Ili kukujaribuni, ili kutujaribu sisi, mimi, wewe na yule. Ni nani katika sisi mwenye kufanya vitendo vizuri? Mdogo wangu, miaka imeenda, umeongeza mwaka. Kumbuka kila unapoongeza mwaka mmoja ndivyo unapunguza miaka yako ya kuishi duniani. Ulikuwa na mama, mama hayupo. Kumbuka yeye aliishi miaka mingi, ukawa unamwita mama, wewe unaitwa mtoto. Wewe bado hujafikia hatua ya kuitwa mama, yeye aliitwa mama. Na yeye alipokuwa ameishi miaka mingi ndipo akapunguza miaka yake, na leo umesema kwamba mama siko naye. Allah anasema ameumba umauti ili kukujaribuni. Nani katika sisi mwenye vitendo vizuri? Mdogo wangu, miaka hiyo umeitimiza, umeongeza, umefurahia, ila kumbuka ulivyozaliwa uliadhiniwa, na ulivyoadhiniwa na wengine wakasema kwamba ukakimiwa kwa aya swala hujaswaliwa, na hiyo swala utaswaliwa aliyakuwa wewe haujitambui au hausemi chochote. Je, umejiandaaje mdogo wangu? Allah amesema ameumba umauti na uhai ili kutujaribu. Hapo vipi? Hapo sawa, si ndio? Hapo sasa, ili kutujaribu, mimi na wewe tuna vitendo gani? Msikilize Allah anasema katika huu mwezi, anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam, enyi mloamini mmefaradhishiwa juu yenu, imekuwa lazima juu yetu sisi kufunga mwezi mtukufu wa nini?
Kufunga Ramadhan
Wa Ramadhani. Au sio hivyo mashi wangu?
ndio hivyo, Shehu Kabir.
Kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'alakum, ili mpate kuacha Mungu.
Tatakun
Ramadhani hii tuko nayo, na leo mashallah mwaka wako umeongezeka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yaani ndani ya mwezi wa Ramadhani unaongeza mwaka.
takbir.
Leo umeongeza mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Allah na aliowaambia wafunge ni wale walioamini. Walioamini, ukiwa sio Muislamu akusema ya ayuha almuslimun, hakuna, ila alisema ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Kuamini ni nini mdogo wangu? Yaani ni kufuata vitendo alivyovitaka Allah, uvifanye ndivyo uvifanye, alivyovikataza usivifanye. Ametuambia tuswali swala tano, tunasali.
Naam.
Tujitahidi mdogo wangu, miaka yako hiyo, miaka yako hiyo.
Naam.
Kumbuka tulikuwa tuna mama, sasa hivi mama hayupo. Je, mimi na wewe tumejiandaaje? Mama aliondoka, vipi sisi tuna mwenzi mama yetu? Kumwenzi ni sisi kwa dua. Dua huwezi ukamwenzi mama kwa dua kama wewe mwenyewe kwenye dini haujakaa vizuri. Kwa hiyo hauwezi ukamwenzi mama kwa dua kama wewe hausali. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuswali. Umri wetu huu ni wa mdogo sana. Wakumbuka alikuwepo Adam, alikuwepo Nuhu, alikuwepo Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ameondoka, na hiyo muda wote wako dunia ardhini katika tumbo la nini la ardhi mpaka leo miaka mingapi imepita? Kwa hiyo sisi miaka tulionayo ni midogo, mdogo wangu, wala usiridhike na hiyo kubwa. Tumtii Mwenyezi Mungu. Ametuambia kama nyinyi wa kike mjistiri, jistiri, rasta usisuke, rangi usipake, na mtii Mwenyezi Mungu katika yale aliyotuamrisha. Sawa mdogo wangu, Mwenyezi Mungu atuongoze, Mwenyezi Mungu atuongoze. Sema amin. Katika unapoambiwa Mwenyezi Mungu atuongoze, usipende kusema inshallah akipenda. Jaribu kusema amin, yani iwe ni moja kwa moja dua, malaika waitikie amin na wenyewe Mwenyezi Mungu abakie kuitimiza tu, ila usije ukampa kwamba sasa hii mpaka nini. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Nakupenda sana mdogo wangu. Ama vipi? Ama vipi? Asalamu alaikum.
Wa alaikum.